Bali ni Mungu pamoja na watu. Bwana Yesu asifiwe. Na hii inaonyesha ya kwamba moja kwa moja si Mungu peke yake ndiye ambaye anahusika na mema kwenye maisha ya mtu, bali ni kwa kushirikiana na huyo muhusika mwenyewe. Ni Mungu pamoja na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii inatakiwa kupata kuweza kutusaidia. Unajua, kuna baadhi ya watu ambao kwenye maisha yao ya wokovu walionayo, kuna wakati wanapata kuweza kujiambia ya kwamba kama Mungu anataka iwe itakuwa tu, kama Mungu amekusudia iwe itakuwa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wanaiondoa nafasi yao na wanakuwa wanamuweka Mungu kama Mungu tu peke yake kupata kuweza kuhusika na yale mambo yanayotakiwa kutokea kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma maneno ya Mungu kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza ule mlango wa pili mstari wa 3 na wa 4, maneno ya Mungu yanaweka wazi ya kwamba ni mapenzi ya Mungu ambayo anayataka yapate kuweza kutokea katika ulimwengu huu tulionao sasa. Unaweza ukasoma.
Neno la Mungu linasema, Timotheo wa kwanza mlango wa pili mstari wa 3 na wa 4, hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli.
Amina. Haya ni mapenzi ya Mungu kwa dunia hii tunayopata kuweza kuishi, ya kwamba watu wote wapate kuweza kuokolewa na kuyajua yaliyo kweli. Lakini tukirudi duniani leo, je, ni watu wote wameokolewa? Ni watu wote wamepata kuweza kuyajua yaliyo kweli? Kwa hiyo moja kwa moja inabakia ya kwamba sio Mungu peke yake, kwa sababu kama ingekuwa ni Mungu peke yake duniani pangekuwa ni mahali salama sana. Sisemi ya kwamba sio mahali salama, ni salama ila kwa imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pangekuwa ni salama sana hata bila hiyo imani yako, kama ingekuwa ni Mungu peke yake, kwa sababu mapenzi ya Mungu kwa ulimwengu huu tulionao ya kwamba ni kila mtu apate kuweza kuokolewa na kuyajua yaliyo kweli. Lakini tukirudi, wewe mwenyewe ni shahidi, una ndugu zako ambao bado hata hawajaokolewa na hiyo kweli wala hawaijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu sio Mungu tu peke yake, ni Mungu pamoja akishirikiana na watu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ingekuwa ni Mungu peke yake, basi hicho ndicho ambacho kingekuwa kwenye ulimwengu kwa wakati huu, ya kwamba kila mtu angekuwa ameokolewa na kila mtu angekuwa anaijua hiyo kweli. Lakini kwa sababu ni Mungu pamoja na wanadamu, imebakia kwamba wale waliomwamini ndo wanaweza wakaokolewa, na hao ndio ambao wana uwezo wa kupata kuweza kutembea kwenye hiyo kweli ambayo ameikusudia tupate kuweza kutembea sisi kama watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni vizuri kupata kuweza kutambua ya kwamba Mungu yupo na anatoa uwezesho kwenye maisha yetu, lakini na nafasi yako na wewe ipo. Bwana Yesu asifiwe. Na nafasi yako na wewe ipo. Ukisoma maneno ya Mungu kwenye kitabu cha Luka ule mlango wa kwanza na mstari wa 37, maneno ya Mungu yanapata kuweza kuweka wazi ya kwamba kwa Mungu hakuna neno la kumshinda. Kitabu cha Luka mlango wa kwanza na ule mstari wa 37.
Neno la Mungu linasema, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Amina. Neno la Mungu linasema kwamba kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu, na hapo anamaanisha kwamba hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma maneno ya Mungu kwenye kitabu cha Mathayo ule mlango wa 17 na ule mstari wa 20, kuna kitu kingine ambacho maneno ya Mungu yanazungumza, na haya yalikuwa ni maneno ya Yesu akipata kuweza kuzungumza na wanafunzi wake. Kitabu cha Mathayo mlango wa 17 na mstari wa 20.
Mathayo 17:20, neno la Mungu linasema, Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, Mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nimetangulia kusema kwamba ni maneno ya Yesu alikuwa akizungumza na wanafunzi wake. Ameanza kwa yale aliyopata kuweza kuyasema, alafu anamalizia kwa kusema nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Tumeangalia maneno ya Mungu kwenye kitabu cha Luka ule mstari wa kwanza na mstari wa 37. Neno la Mungu linasema ya kwamba kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna neno la kumshinda. Alafu hapa Yesu anapata kuweza kuwarudishia wanafunzi wake. Anasema kwamba kwa imani yenu hakutakuwa na neno lisilowezekana kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisoma maneno ya Mungu kwenye kitabu cha Marko ule mlango wa 9 na mstari wa 23, haya maneno yakapata kuweza kurudiwa kwa namna nyingine. Marko 9:23.
Marko 9:23, neno la Mungu linasema, Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminiye.
Okay. Na maneno ya Mungu hapo yanaweka wazi ya kwamba ni Yesu ndo alisema, ukiweza yote yawezekana kwake aaminie. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaweza tukajiuliza ya kwamba okay, je, mambo yote ni yanawezekana kwa Mungu au mambo yote yanawezekana kwa mwanadamu? Kwa sababu tumeona maneno ya Mungu amepata kuweza kuweka wazi ya kwamba hakuna neno la kumshinda Mungu, na akiwa anamaanisha kwamba hakuna jambo la kumshinda Mungu. Lakini hizi mara mbili Yesu anapata kuweza kurudisha kwa wanadamu ya kwamba kwa imani yenu hakuna neno lisilowezekana kwenu. Hakuna neno lisilowezekana kwenu. Kwa hiyo swali linakuja ya kwamba je, kwa Mungu yote yanawezekana au kwa mwanadamu ndiyo yote yanawezekana? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukweli ni kwamba kwa Mungu ndiyo yote yanawezekana, na mwanadamu anaingia hapa katika nafasi hii kwa imani yake, ya kwamba imani alionayo mtu ndio ina uwezo wa kumsababisha sasa yule Mungu anayeweza mambo yote ayafanye mambo yake kupata kuwezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma maneno ya Mungu haya ukianzia kwenye hicho kitabu cha Mathayo huo mlango wa 17 na mstari wa 20, kuna kitu anakizungumzia hapo katikati na anaonyesha ya kwamba ni kwa imani yenu, kwa imani yenu halitakuweko neno lisilowezekana kwenu, ya kwamba imani ndiyo ambayo inamsababisha sasa yule Mungu ambaye anaweza mambo yote kuingilia kati maisha ya mtu na hayo maisha kuwa ni maisha ambayo mambo yamewezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inabakia pale pale ya kwamba Mungu ndiye ambaye anaweza mambo.